Serikali ya awamu ya tano imeanza kutimiza kwa vitendo kauli ya kuifanya sanaa kuwa moja ya shughuli za kiuchumi baada ya leo kupitisha sheria ambayo inavitaka vyombo vya habari hapa nchini kuwalipa wanamuziki pindi wanapotumia nyimbo zao. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema sheria hiyo itaanza kufanya kazi Januari mosi mwakani, huku Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye akisema sasa wameanza kutekeleza yale waliopanga kuyafanya kwenye kukuza sanaa hapa nchini.
Kulipa wa wasanii halina mjadala, ni kwamba miziki yao inapigwa na watu wanaipenda, wanaipenda kupitia kwenye radio, wanaipenda kupitia kwenye television. Kwa hiyo kwa sababu wanaipenda, ni kwamba kiutaratibu wale wanaoipiga ile miziki wana mapato wanayopata. Kwa hiyo imetengenezwa kanuni maalum na watu wa cosota kusudi hao watu walipwe. Kwa hiyo si swala la mjadala. Taarifa nilizonazo kutoka kwa watendaji wangu cosota ni kwamba vyombo vya habari vyenyewe viko tayari, yani vyenyewe vilikuwa tayari kulipa, kwamba kwenye kile kitu wanachopata wawalipe, yani malipo yasiwe hisani.
Hii ni jambo kubwa la kihistoria na tunaamini itasaidia wasanii wetu kupata kipato kinacholingana na jasho lao. Kwa hiyo kama wizara kwa kweli tunajivunia, tunafurahia mafanikio haya, tunawatakia kila laheri. Tunaomba wasanii watoe ushirikiano na watu wa redio tunawataka watoe ushirikiano na televisheni kuhakikisha kwamba hili swala linafanikiwa.
Chama cha Haki Miliki hapa nchini cosota kimeingia mkataba na kampuni ya CMEA ili kuweza kufuatilia mapato ya kituo cha radio au television inayopiga kazi ya wanamuziki na kuweza kujua malipo yake yawe namna gani kwa mwezi. Katika mwezi uliopita, wimbo wa Sofia wa mwanamuziki Ben Pol umechezwa mara nyingi kwenye radio na television kwa upande wa mwanamuziki mmoja mmoja kuliko nyimbo zingine. Hivyo kama sheria hiyo ingekuwa inatumika sasa, mwanamuziki huyo huenda angepata fedha nyingi kutokana na wimbo wake huo. Hebu tuangalie kidogo.